Alright, sasa video ya leo bwana inahusisha warembo tu. Kama wewe si mrembo, please scroll. Yani video hii haitakuhusu. Of course sio video ya tangazo. Hakuna mtu yoyote aliyenilipa, lakini niko hapa kwa ajili ya kukuonesha machimbo ambayo unaweza ukajipatia vitu pambe, yani ukapendeza kama boss lady, rich aunt. Watu waache kukuita shangazi, mshangazi, au sio? Sasa tunaanza na hii page ambayo inauza nywele fulani nzuri, lakini bei yake ni affordable na nywele nyingi ni headband. Na hii page bwana, of course nimefuatilia muda, page ziko nyingi za urembo urembo ambazo nimezisave, lakini kwenye upande wa headband huyu ndio mtaalamu wao. Page inaitwa Prizgram. Jamani, wafanyabiashara mtafutage majina marahisi kutamkika. Mtu unamwambia Prizgram, anaendaje kusearch guys? Anyway, page ndo hiyo, of course mnaona hapo ikidisplay, na headband zake ni nzuri, ziko za aina tofauti tofauti, na kama mnavyoona mfano huyo wa ndugu yake Maria hapo amevaa zake hilo headband na limempendeza. Wengine wanaonaga kwamba ukivaa headband ni kama yani haijanoga, lakini we hebu angalia kwanza, hebu we mwenyewe tu angalia jinsi ambavyo watu wanadamshi kutokana na hizi nywele ambazo hazihitaji korokoro nyingi. Uzuri wa hizi headband ni kwamba unaweza ukasuka nywele yako kwa mbele, na sisi wenye haraka, unajua kwenye interview chapu unatakiwa utoke nywele hujasuka, bwana hujasuka vizuri, ile unaweza ukazilaza tu hapo mbele na jeli ukavaa headband, ama umesuka nywele yako ndogo ndogo and then unatia headband kwa mbele, inakaa vizuri. Lakini pia unaweza kuongezea kibanio hapo kwenye headband ili kuondoa hiyo elastiki nyeusi pale, unaweka zako kakibanio fulani hivi amazing, unaondoka zako, au sio? So hii ni page ya kwanza yenye nywele cheap, na bei ya nywele hizi bwana haizidi 90,000. Kuna za 50,000, 70,000, inategemea. Kwa mfano hii hapa ni 35,000 tu, unajipatia hiyo nywele yako. So nenda Instagram, achana na mambo ya kucomment kwenye page yangu hapa, mimi siuzi hizo nywele guys, maana watu wengine waelewagi. Kwa mfano hii nayo hii ni 45,000 tu, unajipatia nywele yako nzuri, yani ina flow kinoma noma. Basi sawa, haya tuje kwenye chimbo la accessories. Hapa nazungumzia cheni, hereni, pete, bangili na vitu vingine. Na uzuri wa chimbo hili nimelipenda na ndio maana nimeleta kwenu pia, ni kwa sababu wanauza vitu vya aina tofauti tofauti. Yani kama ni hereni ziko za kila aina. Kuna hereni ndogo unazozipenda, kuna hereni kubwa wale wapenda mahereni makubwa, kuna hereni ya rangi, mahereni ya nguo, hereni za vito, bangili ndio hatari kabisa. Ili chimbo linaitwa Bamash. Leo ni mara ya tatu nalitaja hapa, na sio kwamba mimi nalipromote ama nafanya kazi kwao ama hata nawajua. No, naona tu page Instagram, lakini kwa sababu ina vitu vizuri, naona kizuri kula na nduguye jamani, au sio? So zipo cheni na hereni za aina nyingi. Gertrude Mwita mara nyingi amekuwa akiwatangazia biashara yao kama mnavyoweza kuona. Kuna hizi hapa nyingine. Kwa hivyo kuna hereni za kila aina yani. Hebu angalia kwanza hapa alivyo shine. Ni hatari kweli kweli, na amejua kuchagua balozi. Yani kiukweli Gertrude akivaga anapendeza mpaka na sisi tunahisi kama tukivaa tutapendeza hivyo pia. Japokuwa swala la kupendeza bwana sometimes inategemea na ngozi yako. So uwe na ngozi mbaya afu utegemee tu uvae hereni upendeze. Kuna wale wanaopenda hereni za nguo kubwa kubwa, hizi zinawafaaga sana hasa wale watu ambao mnaenda kwenye sherehe ama unafanya shooting, bwana unataka kupiga picha, hizi hereni zinafaa sana. Hizi hereni sio kwa ajili ya watu ambao unataka uvae upite zako mitaani tu na hereni hizi, shogangu. Wapo utakuwa sasa unachekesha umma. Kwa hiyo hereni ziko za aina nyingi, kubwa kwa ndogo, ni wewe tu kuchagua. Kama unavyoona hapo, mabangili ndo hatari, wanaita makembe. Ya zamani walikuwa wanaita makembe. Nakumbuka enzi hizo ukivaa yani bangili kubwa. Jamani kembe lako zuri umenunua wapi? So yeah, wale wa maofisini, vicheni na vihereni simple kama vyote. Wale wa mashereheni kwenye mavideo huko, mavideo vixen, mahereni yapo mengi katika hii page inaitwa Bamash Accessories. Nyie. Haya, wale wapenda nyoka za kiuno sasa ziko hapa. Nitajitahidi sana kuepuka zile ambazo zimeandikwa maneno ambayo kidogo jamani zina maneno hizo. Sasa najitahidi kuepuka zile zenye maneno ambayo yako na ukakasi, unajua siwezi kuzidisplay katika page yangu. Sasa kuna hizi ni shanga hizi Si cheni. Ni shanga kwa ajili ya kuvaa kiunoni na ni nzuri, zimekuja za kisasa kabisa kama mnavyoweza kuona. Lakini nyingine ndio hivyo zimeandikwa maneno makali makali. Woo, Nimedisplay nini mimi jamani? Anyway, lakini pia kuna cheni na bei yake inakwenda kwa bei ya 30 hapo, 40 umo yani, lakini ni very classic, zinapendeza, zinameremeta. Kwenu makungwi na manyakanga, mwanunulie wali wenu na nyewe wenyewe pia muvae, au sio bwana? So zinaandikwa maneno unayotaka kama hivyo, unachagua vitu unavyovitaka, unaweza ukatoa order maybe ukatengenezewa ile wewe unataka. Unaona zinavyomeremeta eh? Chimbo linaitwa Mwanamke Shanga na bei zake ndo kama hivyo. Kuna kutokana na nchi kuna 55,000, 70, 85 na kuendelea. Mwanamke jijali, mwanamke urembo, au sio? Chimbo lingine la hereni ni hili hapa jamani, mi mwenzenu napenda hizi hereni. Woi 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 woi. Suni nitaanza kufanya podcast za kuonekana na tutakuwa tukionana, na hizi nadhani zitakuwa ni accessories nitakazozipa kipaumbele sana. Yes, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapendeza pia kwenye kamera jamani, vinavutia. Na wewe unayefanya content, najua kuna ma content creator mnanisikiliza, jitahidi kufanya video yako ivutie kwa vitu vingi: makeup, accessories, nywele, picha, sauti. Yani mfanye mtazamaji kubaki kwenye video yako yani, kwa sababu tu akiangalia urembo wako ana admire. Na urembo sio uzuri jamani, urembo ni the way tu unafanya usafi wako, unajipamba hivyo. So uzuri na urembo ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa si mzuri lakini ukawa mrembo hatari. Kuna wale wapenda urembo, niko na watu kadhaa kwa recommend, na watu ambao wamekuwa wazoefu, lakini hata wao ukiangalia ngozi zao zinakushawishi kabisa, kwa sababu na wao pia wamekuwa wakitumia hizo product. Acha kununua vipodozi kwa mtu ambaye yeye mwenyewe ngozi yake haieleweki. Unanunua kipodozi kwa mtu mwenye ukurutu ama amebabuka usoni, unatafuta nini wewe? So huyu ni mke wa Diba. Yes, mke halisi kabisa wa Gabo Zigamba aka Diba kwenye Jua Kali. Anaitwa Tiffany Store, amekuwa ni muuzaji wa vipodozi na makeup kwa kipindi kirefu kabisa. Huyu ni mzoefu jamani. Achani kununua vipodozi kwa watu wanaojifunza, mtajuta nyinyi. Leo anakushauri tumia sabuni hii, kesho anakushauri tumia sabuni ile. Ogopa sana huyo mtu. So huyu mwanadada bwana yuko na YouTube yake, yuko na page yake Instagram ambayo anaitumia kuuzia vipodozi vyake. Uzuri, ukishanunua kipodozi unaweza ukaangalia kwenye YouTube yake akakufundisha namna ya kujipaka wewe mwenyewe. Na uzuri ni kwamba pia ni vipodozi vyake unaweza ukatumia vichache ukafanya ka makeup simple na ukapendeza. Content creators, jipendeni kwenye videos zenu jamani. So mnafanya ma content nyuso hazieleweki. Kwa hiyo Tiffany Store mimi namrecommend kwa watu mnaopenda makeup pamoja na skin care products kama hizi bwana, kwa sababu ni mzoefu, basi anaweza kukushauri ni mafuta gani upake, sabuni gani utumie kutokana na ngozi yako. Nimeona kuna vitu vimetrend siku za hivi karibuni, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba kila mtu ana tatizo lake kwenye ngozi na linaweza kutibika kwa namna ya kipekee. Sasa kama wote mtatumia kitu ambacho kinatumiwa na mtu mwenye ngozi yenye mafuta na wewe ngozi yako ni kavu na uko busy kweli kweli, unajisugua na product za mtu mwenye ngozi yenye mafuta, kiukweli utakuwa unazingua sana. So pitieni page ya Tiffany Store TZ. Huku bwana ana vitu vingi sana, anakuelekeza pia namna ya kutumia. Ni vyema kupata mwongozo pia namna ya kuweza kutumia hizo products ambazo mnanunua, kwa sababu si kila product inapakwa tu anyhow, kwa sababu kuna namna ya kupaka toner, kuna namna ya kupaka cleanser, I mean ya kutumia cleanser, kuna namna ya kupaka serum, na kuna namna pia ama kuna wakati pia wa kupaka hiyo lotion pia. Na vitu vingi viko tofauti tofauti, unajua kuna vitu vya kupaka kwenye lips, kuna vitu muhimu vya kupaka usoni, kuna vitu muhimu vya kupaka under eyes, na kuna vitu muhimu vya kupaka mwilini. Sijui mnanielewa. Sasa kuna mwingine ananunua body lotion ndio hiyo hiyo anapaka mpaka usoni. Jamani, mnazingua bwana. So kwa upande wa vipodozi nendeni kwa Tiffany Store ama Resti ama nani mwingine jamani, nimemsahau. Watu ambao tumezoea kuona muda mrefu wana experience na wana exposure hivi vitu, na of course ukiangalia vitu vyao ni very quality. Au mimi ndo nawa recommend na sifanyi tangazo kwa ajili ya mtu yoyote. Nobody paid me, eh? So guys, sina la ziada. Nadhani mmepata kuona baadhi ya vitu viwili vitatu. Niko na maduka pia ya nguo, wacha tupite kidogo kwenye maduka ya nguo ni recommend. Najua nafuatiliwa pia na Wakenya. Kuna hawa dada hapa bwana, waga wanatangaza vizuri sana nguo zao, and of course nguo zao ni nzuri sana, lakini bei yao bwana imechangamka. Bei ya nguo za hawa dada imechangamka.
Yaani ukienda kujipange, lakini ni very high quality na wanapatikana Kenya. Kwa hiyo kama uko Bongo utatakiwa kufanya kutafuta tu wa kutumia hizo nguo, au sio bwana eh? Lakini ndio hivyo, nguo zao ni nzuri sana, nguo ni safi kweli kweli, yani ukivaa, unajua kuna nguo ukivaa ina attract utajiri. Siku moja moja utisho maskini, lakini nguo zao zinafikaga mpaka 300,000, 200,000, I hope 100,000 pia. Yes, kwa mfano hii hapa inauzwa 20,000 ya Kenya, mtaangalia wenyewe huko 20,000, hiyo nguo hapo inauzwa 20,000. Sasa mtaangalia nyinyi wenyewe 20,000 ya Kenya ni sawa na shilingi ngapi kutokea hapa nchini kwetu Tanzania, lakini nguo zao ni nzuri kweli kweli. Haya, kuna ni madera majoho tena haya jamani. Anyway, username hiyo hapo, bei yake nimeona hapa ni 42,000 tu, ni mazuri, ukivaa linakuwa limekustiri vizuri sana na limekaa kiheshima, kwa hiyo wapenda stara, kazi kwenu. Haya, na hizi hapa nguo za bei affordable 18,000 jamani, huyu anapatikana wapi huyu? Mabibo Hostel huko. Make sure unafika dukani, usitume hela kwa mtu yoyote baadaye mkaja kulalamika hapa mmetapeliwa. Nenda dukani, nunua nguo yako, mimi nimekurekomendia tu. Bas, sina la ziada leo guys, acheni niondoke, nimechoka. Woi.